Na hiyo taarifa ya video ambayo ilionekana ya Profesa Jay kuwa amepigwa wakati akiwa anaumwa hapa kwenye hospitali yetu ya taifa Muhimbili, tayari hospitali ilishatoa ufafanuzi. Kwanza tunaungana na hospitali kutoa masikitiko kwa yule ambaye alihusika na kufanya hilo swala la kuchukua video kwa mtu ambaye anaumwa na amelazwa ndani ya hospitali. Sasa sisi kutokana na taratibu zetu huwa haturuhusu kabisa mwananchi yoyote kuchukua picha mgonjwa akiwa amelazwa, na hilo hata hapa uongozi ulikuwa umeshatoa hayo maelekezo. Kwa hiyo kuanzia hiki kipindi tunaendelea kukumbushana tena, hospitali zote wahakikishe wanaweka labels kwenye wodi zote kwamba hairuhusiwi kupiga picha kwa mgonjwa yoyote. Kwa relative yote anayekuja, ndugu, haruhusiwi kuchukua picha yote ambapo mgonjwa wake anakuwa amelazwa, unless uongozi wa hospitali huu umetoa ruhusa maalum kwa shughuli maalum ambayo inaenda kufanywa na uongozi unafahamu. Kwa hiyo sisi tunatoa masikitiko sana kama Wizara ya Afya, lakini pia ameniambia mkurugenzi kwamba wameshawahusisha TCRA ambao wanachunguza kujua ni nani ambaye alichukua hiyo video akaenda kuisambaza bila kupata ruhusa ya hospitali. Hilo ni kosa kubwa, kubwa sana, na sisi naziagiza hospitali zote nchini ziweke hizo labels. Nadhani hata Muhimbili hapa waweke labels kwenye hapa Mwaisela, wodi zote, ili mtu akikutwa pale anafanya kosa aelewe kabisa kwamba aliwekewa lebo, amewekewa warning ya kutokuchukua picha katika eneo hili. Hospitali zote duniani huruhusiwi kuchukua picha ndani ya mgonjwa unless uwe na ruhusa maalum. Kwa hiyo hiyo ndo kauli yetu, na tuendelea kusisitiza kwamba wananchi wawe wastaarabu, kwa sababu hatuwezi kuwepo kila mwananchi alipo anayeingia humu kwenye hospitali tukaanza kumchunga. Wafuate pia, hata sio maadili yetu pia ya Kitanzania kuchukua na picha mtu anaumwa unaenda kuisambaza, sio maadili ya Kitanzania kabisa. Kwa hiyo huyu ambaye alifanya hilo swala alivunja hata maadili ya Kitanzania, alivunja miiko yetu, lakini pia alivunja miongozo yetu ya sekta ya afya ambayo hairuhusu kuchukuliwa picha kwa mgonjwa yote anayekuwa anaumwa.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.